Habari, mimi naitwa Dr. Gwantwa. Wasichana wanapokuwa kuwa wanawake, miili yao huwa inapitia mabadiliko mengi. Utaratibu huu huitwa kubalehe na huiandaa miili yao kuwa watu wazima na pia huwapa uwezekano wa kupata mimba. Kubalehe mara nyingi huanza mtu akiwa na umri kati ya miaka 9 hadi 15, umri wa wastani ukiwa ni miaka 12. Wasichana wanaopitia kipindi hiki cha kubalehe wataona mabadiliko katika hisia zao. Hisia zinaweza kuwa kali zaidi, huweza kuwa na hasira au kuwa wapole. Na pia watakuwa na mabadiliko mengi katika miili yao. Katika kipindi hiki huota matiti, huota nywele za kwapani na za sehemu za siri, na huanza kupata mzunguko wa hedhi, kitu ambacho kinaitwa pia kipindi cha hedhi au kwa kifupi hedhi. Wasichana wote huwa wana maswali na wasiwasi kuhusu kipindi hiki cha hedhi na wanataka kujua ni nini cha kutarajia. Kuwaambia ukweli na kuwapa majibu ya wazi itasaidia kupunguza wasiwasi wao, itawaondolea hadithi ambazo hazina maana na kuwaandaa vizuri kwa mabadiliko katika miili yao na maisha yao. Sehemu ya kuwa mtu mzima pia ni kuwa na uwezo wa kuheshimu watu wengine, kuwaonea huruma kwa changamoto wanazopitia. Maarifa ama ufahamu kuhusu mzunguko wa hedhi kwa vijana wadogo husaidia kuongeza uelewa na heshima kwa wavulana na wasichana. Hebu tusikie baadhi ya maswali yao na kutoa majibu mazuri ambayo yatasaidia wasichana kuelewa kinachotokea wakati wa hedhi. Ni muhimu hata kwa wavulana kujifunza kuhusu kipindi hiki cha hedhi. Ni muhimu kwa wavulana na wasichana kuelewa kuhusu mabadiliko wanayoyaona kwa kila mmoja na kuheshimu mabadiliko haya kwa ajili ya hisia na miili yao.
Je, hedhi ni nini?
Hedhi au kipindi cha hedhi ni pale ambapo msichana hutokwa na damu ukeni. Damu hii inatoka kwa siku kadhaa kila mwezi. Hedhi wakati mwingine inaweza kuogopesha wasichana pale inapoanza ama anapovunja ungo, lakini hakuna kitu chochote cha kuogopa. Hedhi ni kitu cha kawaida kabisa na ni ishara ya mwili wenye afya.
Kwa nini nitakuwa napata hedhi?
Ili kuelewa vizuri kuhusu hedhi yako, unatakiwa kuelewa ni nini kinachotokea katika mwili wako. Ngoja basi tuanze na maelezo ya nini kinachotokea na kwa nini kinatokea. Kila msichana ana sehemu tatu kwenye sehemu yake ya siri mwilini mwake. Sehemu ya mbele ni kikojoleo, ambacho ni kiuwazi ambapo mrija unaopitisha mkojo kutoka nje ya mwili unafunguka. Kwa sehemu ya nyuma ni njia ya haja kubwa au mkundu ambapo kinyesi hupita. Uke upo kati ya sehemu hizo mbili. Uke ni sehemu ya wazi ya mfuko wa uzazi au tumbo la uzazi ambapo watoto hukua. Unaweza ukaonekana kama mkojo hutokea ukeni, lakini sehemu ya kikojoleo iko mbele ya uke. Mashavu ya ukeni ni mikunjo ya ngozi nje ya sehemu za siri ambayo hutengeneza sehemu ya wazi ya uke. Mashavu haya pamoja na eneo hili lote huitwa pia sehemu za siri. Viungo kadhaa muhimu vya uzazi vipo ndani ya tumbo la chini la wanawake. Kizazi kimejishikiza upande wa juu wa uke. Kwenye kizazi au mfuko wa uzazi ndipo sehemu mtoto anapokuwa. Pia katika tumbo hili la chini, pande zote mbili za uzazi, kuna vimifuko vya mayai au vinajulikana kama ovari. Mayai ya mwanamke yapo katika vimifuko hivi. Ovari hushikamana na kizazi kwa mirija miwili inayoitwa julikana kama mirija ya uzazi. Ovari huwa na maelfu ya mayai ndani yake. Kila yai ni dogo sana na linaweza kuonekana tu kwa kutumia darubini. Kila mwezi yai moja hutoka kwenye moja ya ovari. Yai huenda kwenye mfuko wa uzazi kwa kupitia mirija. Wakati huo huo yai hutolewa, ovari pia huzalisha homoni ambazo ni wajumbe wa kemikali katika miili yetu. Homoni hizi husababisha mfuko wa uzazi kutengeneza ukuta wenye tishu na damu. Ukuta huu uliotengenezwa katika kizazi hujenga kama kitanda ambacho yai linaweza kujishikiza kama litakuwa limerutubishwa katika kipindi hiki. Kama yai halitarutubishwa, hupita kwenye kizazi kutoka nje ya mwili kupitia ukeni.
Kurutubishwa manake ni nini?
Neno kurutubishwa linamaanisha mbegu za kiume zimeungana na yai la mwanamke na taarifa za maumbile za kila mmoja zimeunganishwa ili kuweza kuanzisha maisha mapya. Kurutubishwa kunaweza kutokea ndani ya mirija ya uzazi au katika mfuko wa kizazi. Mbegu za mwanaume huingia katika mfuko wa kizazi pale mwanamke na mwanaume wanapojamiiana au kwa neno jingine wanapofanya ngono.
Je, ngono ni nini? Nimesikia kuhusu hilo lakini sijui ni nini.
Kujamiiana ni wakati uume wa mwanaume huingizwa kwenye uke wa wanawake. Wakati wa ngono, mbegu za mwanaume hutoka katika uume na kuingia ukeni anapokuwa akimwaga. Kumwaga ni wakati ambapo mchanganyiko wa majimaji unaotoa shahawa hutoka kwa kasi kwenye uume. Mbegu nyingi ambazo zinatengenezwa katika korodani hutoka nje kupitia shahawa hizi. Mbegu ni ndogo sana, hatuwezi kuziona bila kutumia darubini. Kila mbegu ina nusu ya habari za maumbile zinazohitajika ili kutengeneza maisha mapya. Nusu nyingine ya taarifa za maumbile zipo katika yai la mwanamke. Baadhi ya mbegu huenda kuingia ndani ya mfuko wa uzazi na mirija ya uzazi, ambapo mmoja wao inaweza kwenda kujiunga na yai la mwanamke ili kulirutubisha. Kama yai litakuwa limerutubishwa, linaweza kujishikiza na kitanda cha virutubisho cha kizazi. Hili likitokea, mfuko uliojaa aina ya maji hutengenezwa kuzunguka yai hilo na maisha mapya yanaanza. Hiki kiumbe kinaitwa kijusi. Mfuko hulinda kijusi wakati wote wa miezi 9 inayochukua ili mtoto aweze kutengenezwa. Wakati wa kijusi kuzaliwa au mtoto anapozaliwa, chupa ya maji iliyozunguka mtoto inapasuka. Maji hutoka nje kupitia ukeni, na kama mambo yote yataenda salama, mtoto huzaliwa kwa kupitia katika kizazi na nje ya mwili wa mwanamke kupitia ukeni. Kama yai halikurutubishwa, hutoka nje ya mwili kupitia ukeni. Huu ndio wakati ambapo tishu za zaidi pamoja na damu zilizoshikamana na kizazi hutoka nje ya mwili, kwa sababu yai halihitaji kurutubishwa ili likue. Kutokwa na kwa damu na tishu hizi ukeni huitwa mzunguko wa hedhi.
Je, mtiririko wa damu hukaa kwa muda gani?
Kiwango cha muda ambacho damu na tishu hupita kutoka ukeni kwa kawaida ni siku 3 hadi 7, lakini inatofautiana kwa kila mwanamke. Tunaita kipindi hiki wakati wa mtiririko wa hedhi au kipindi hiki cha hedhi. Watu wengi huita hedhi tu. Kipindi cha siku 3 hadi 7 za mtiririko wa hedhi hutokea karibu kila mwezi, kila baada ya kama siku 28. Katika kipindi cha mwaka mmoja hadi mitatu baada ya wasichana kuanza mzunguko wa hedhi, damu inaweza kutoka kwa siku 1 au siku 14. Na tarehe za mzunguko wa hedhi kwa wasichana zinaweza zisiwe na mpangilio kutoka wiki 2 mpaka miezi 2. Ingawa kama msichana amejamiiana na hedhi haijaja kwa kipindi kilichotarajiwa, kuna uwezekano akawa mjamzito na anatakiwa kwenda kumwona mhudumu wa afya ili apime.
Ni kiasi gani cha damu hutoka wakati wa hedhi?
Kiwango cha damu kinachotoka ukeni wakati wa kipindi cha hedhi cha msichana kinatofautiana na kinaweza kuonekana kama ni kingi, lakini kwa kawaida ni kama vijiko 2 tu vya chakula. Damu nyingi hutoka siku ya kwanza au ya pili, lakini siku nyingine hutoka kidogo kidogo. Wasichana wengine wana mtiririko zaidi wa hedhi na wakati mwingine inaweza kuwa vikombe kadhaa vya damu na tishu za maji kutoka katika mzunguko mmoja wa hedhi. Hakuna chochote kibaya au kichafu kuhusu mtiririko wa hedhi. Hedhi inajumuisha damu tu na tishu kidogo ndani yake. Mzunguko wa hedhi unaweza kusababisha doa kwenye nguo na pia inaweza kufanya kujisikia vibaya, Lakini hedhi yenyewe ni safi na ni kawaida. Msiamini nadharia ama hadithi ambazo hujaribu kusema vinginevyo. Damu ina madini ya chuma yanayosaidia kubeba oksijeni katika miili yetu. Madini ya chuma ni ya muhimu sana mwilini. Wakati wasichana wanapopoteza damu kila mwezi, pia hupoteza madini ya chuma katika damu hiyo. Unaweza sasa kuona kwa nini wasichana na wanawake wanahitaji kula chakula chenye madini ya chuma kama vile nyama nyekundu, mboga za majani zenye rangi ya kijani kibichi ili kuweza kuchukua nafasi ya madini chuma yaliyopotea wakati wa hedhi ya kila mwezi. Wakati mwingine pia wanaweza kuhitaji kuchukua madini ya chuma ya ziada kutoka katika dawa ambazo zinapatikana au unga au virutubisho vingine, hasa hasa wanapokuwa wajawazito na wanaponyonyesha. Wanawake wana mzunguko wa hedhi katika sehemu kubwa ya maisha yao. Wakati huu wanaweza kuwa wajawazito. Wakati wa maisha ambapo mzunguko wa hedhi unapoisha unaitwa pia koma hedhi. Koma hedhi hutokea kwa wanawake wenye umri kati ya miaka 40 na 55. Katika kipindi hiki, homoni hubadilika na mwanamke hawezi kupata ujauzito tena.
Kuwa wakati wa hedhi inaonekana inaogopesha kidogo.
Kipindi cha kwanza cha hedhi kinaweza kikawa cha kuogopesha, lakini kama msichana anajua ni nini kinachotokea na anaweza kujitayarisha, inaweza kuwa rahisi zaidi. Maandalizi madogo yanaweza kusaidia wasichana kuepuka aibu ya kuona damu kwenye nguo zao wakati wa kuanza hedhi. Jambo moja ambalo wangeweza kufanya ni kubeba pedi kwenye mfuko au kuwa nayo moja karibu. Wanaweza kutumia pedi ili kuzuia mtiririko wa damu unapotokea. Wanaweza pia kubeba jozi ya ziada ya chupi kama chupi itachafuka. Mara nyingi wasichana wanaweza kuona majimaji masafi au yenye utando utando ambayo hutoka ukeni mwaka mmoja kabla ya kuanza hedhi. Hii ni kawaida. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja kabla ya msichana kuanza mzunguko wa hedhi, mara chache anaweza akaona majimaji masafi au yenye mawingu mawingu yanatoka ukeni. Hii ni kawaida na inaashiria ataanza mzunguko wake wa hedhi karibuni.
Pedi ya hedhi ni nini?
Pedi ya hedhi inaweza kuwekwa ndani ya chupi ili kukamata mtiririko wa damu unaotoka ukeni wakati wa kipindi cha hedhi. Kwa hiyo watu wengine hawatajua kama msichana yupo katika kipindi chake cha hedhi. Pedi ya hedhi pia huitwa kitambaa cha usafi. Pedi ya hedhi inaweza kushikamana na chupi ili kuiweka ikae vizuri. Ina safu ya ngozi na ya kuzuia maji ili kupunguza uwezekano wa kuvuja. Pedi ya hedhi inaweza kubadilishwa na pedi nyingine safi wakati inaonekana imejaa. Inahitajika kubadili mara kwa mara wakati wa siku ya kwanza ya hedhi, angalau kila baada ya masaa 4 mpaka 6, na mara chache pale mtiririko wa hedhi unapopungua. Baadhi ya pedi za hedhi ni za kutupa, kwa hiyo zinaweza kutupwa mbali baada ya kuwa zimetumika. Na nyingine huitwa pedi za hedhi za kufua kwa sababu zinaweza kufuliwa na kukaushwa na kutumiwa tena na tena. Pedi nyingine za hedhi za kufua hutumika kwa muda mrefu, zinaweza kutumika hadi miaka 3. Kwa hiyo zinaweza kupunguza gharama ukilinganisha na zile za kutupa. Sasa nitaongea zaidi kuhusiana na pedi hizi ambazo zinaweza zikatumika mara kwa mara. Hivi ndivyo pedi inavyoonekana ukiwa umeshaiweka pamoja. Kutengeneza pedi hii kuna vitambaa. Vitambaa hivi utaona sehemu ya katikati ni nzito na sehemu ya pembeni ni nyembamba zaidi. Kwa hiyo unachofanya, unakunja kitambaa chako mara tatu, upande huu kwanza, halafu upande mwingine, ukihakikisha kwamba ile sehemu nene iko katikati na zile sehemu nyembamba ziko mwishoni. Halafu ndani ya kimfuko hiki pia utakuta kuna hichi kimfuko. Hichi ni kimfuko ambacho ndicho kitakachoweka hivi vitambaa ili uweze kuvitumia. Utakachofanya, ukiangalia kimfuko chako kuna vifungo huku na huku, na hapa katikati kuna sehemu ambayo utaingiza vile vitambaa. Kwa hiyo unachofanya, unachukua vitambaa vyako, inategemeana na hedhi yako iko nzito kiasi gani, unaingiza kwenye ile sehemu ambayo unaweza ukaingizia ncha za hiki kitambaa. Inyooshe vizuri ili ukikaa isikukere.
Kama siku yako ya hedhi ni mwanzoni sana ama ni mwishoni ambapo hutoki damu nyingi, unaweza ukaweka kitambaa kimoja. Lakini tuseme hedhi yako ni nzito, unaweza ukaweka kitambaa kingine. Kwa hiyo unachukua kitambaa kingine, halafu tena unakunja mara tatu kama nilivyosema hapo mwanzo. Unaingiza tena kwenye kile kisehemu ili iweze kushikiliwa upande huu na upande huu. Inyooshe vizuri kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hamna mtu anataka vitu pedi ikae nene nene ikukere, hapana. Unaiweka vizuri, unainyoosha vizuri, inakaa sawa kabisa. Sasa nitawaonyesha jinsi ambavyo mtumiaji anaweza kuvaa hii pedi, lakini kabla sijafanya hivyo, nataka kusisitiza mambo fulani. Jambo la kwanza ni jinsi ambavyo hii pedi na hivi vimfuko ambavyo vinashikilia vitambaa vyako vizuri, kwa hiyo uweze kuweka vitambaa vyako vizuri na vimenyooka. Na jambo jingine ni vifungo ambavyo viko kwenye hichi kimfuko cha nje. Vifungo hivi ndio vitakavyotumika kufunga kwa nje kwenye chupi ili pedi iweze kushikiliwa vizuri kwenye chupi. Vitambaa vinavyotumika kwenye kuunda hii pedi ni vizuri kwa sababu vina uwezo wa kufyonza kwa kiasi kikubwa ule mtiririko wa damu. Na hichi kitambaa cha nje kina kizuizi maalum ambacho kitafanya damu isiweze kutokea upande wa pili. Sasa ngoja niwaonyeshe jinsi gani hii pedi inavaliwa. Kwanza unavua chupi yako, halafu unaweka pedi, weke pedi yako vizuri, zungusha zile mbawa zilizoko kwenye pedi na ufunge kile kijifungo kwenye chupi. Pedi yako imekaa sawa na vizuri. Na ukiangalia utaona kwamba hii pedi hii ina vijimbawa vidogo ambavyo vinasaidia kushika ile damu ambayo inataka kutoka kwa pembeni. Ukishatumia pedi yako, kama uko nyumbani unaweza ukatoa hivi vitambaa halafu unaloweka kwenye ndoo ya maji. Na kama huu mfuko pia umechafuka, unaweza pia ukautoa na kuweka kwenye ndoo ya maji. Kama haujachafuka, unachukua vitambaa vingine, unarudia kuweka humu, unatumia tena. Utaona kwamba kwenye mkoba ambao una hivi vitu vyote, utakuta kwamba kuna vimfuko vya namna hii viwili, ili kwamba kama mmoja umechafuka, unaweza ukachukua mwingine na kutumia. Kama uko mbali na nyumbani, chukua vitambaa vyako. Ndani ya mfuko huu wenye kila kitu kuna kimfuko cha plastiki. Utakachofanya, unachukua vitambaa vyako, weka kwenye ule mfuko wa plastiki. Ukifika nyumbani, loweka kwenye maji. Ukishaloweka baada ya muda kidogo, unaweza kutumia maji safi pamoja na sabuni kuweza kufua. Na unapofua, hakikisha unafua taratibu, sio kufua tu kama tunavyofua nguo nyingine, kufikicha fikicha, hapana. Unachukua, unafua taratibu, unakuwa kama unakamua kamua vile. Kwa hiyo bado unatoa ule uchafu, lakini haufikichi, kwa sababu ukifikicha ni rahisi kuharibu hichi kitambaa. Vitambaa hivi huweza kutumika hata kwa miaka 3 kama utavitunza vizuri. Kwenye huu mfuko ambao una kila kitu, utaona kuna hii pia taulo na sabuni. Kitaulo hiki ni maalum kwa ajili yako uweze kujifuta na kujisafisha kila mara unapobadilisha pedi. Kuna sabuni pia, jioshe pia kwa sabuni, lakini ukimaliza kujiosha kwa sabuni, hakikisha unatumia maji safi kuweza kutoa ile sabuni, kwa sababu ukiacha sabuni endelee kukaa ndani inaweza kusababisha matatizo mengine, michubuko na vitu kama hivyo. Kwa hakikisha sabuni ile umetoa vizuri na maji. Na baada ya hapo, weka vitu vyako vyote ndani ya mfuko. Mfuko huu umetengenezwa maalum ili kusaidia kubeba. Umetengenezwa na kitambaa kizuri, unaonekana vizuri ili ubebe wakati popote pale unapotaka. Na pia kama utasahau jinsi ya kutengeneza pedi hii, kuna kikaratasi ambacho kina maelezo yote. Lakini pia jambo jingine la muhimu sana kukumbuka ni kwamba unapofua pedi yako, hakikisha unaianika juani.
Kwa sababu ukianika juani, jua linasaidia kuua vijidudu vibaya ambavyo vinaweza vikakuletea maradhi. Na hata kama unaona aibu kuanika juani, watu wengine wataona, tafuta sehemu ambayo imejificha kidogo, lakini jua bado linaweza kufika pale na kuua vile vijidudu vibaya. Baada ya hapo, mfuko wako uko tayari na unaweza kwenda nao popote pale unapotaka.
Tamponi ni nini?
Bidhaa nyingine inayoitwa tamponi inafanya kazi kama pedi kuzuia mtiririko wa hedhi. Tamponi hutengenezwa kwa vifaa vinavyoweza kuteketea na vinavyoweza kunyonya damu vyenye ukubwa wa kidole kilichounganishwa na kamba. Tamponi huwekwa ndani ya uke na kamba inakuwezesha kuiondoa wakati inapohitajika kuondolewa. Tamponi haitakiwi kuachwa ndani ya uke kwa zaidi ya masaa 8 kwa sababu ya hatari ya kupata maambukizi. Inaweza kutumiwa na wasichana na wanawake, hata kwa wasichana ambao bado hawajaanza kujamiiana. Vitambaa vinaweza kutumika kama mbadala mwingine ili kudhibiti mtiririko wa hedhi, lakini vina uwezekano mkubwa wa kuvuja na haviwezi kukaa mahali pamoja vizuri kama vile pedi ya hedhi au tamponi. Ukiwa unatumia vitambaa au pedi za kufua za hedhi, hakikisha unafua kwa sabuni na maji safi na kuvianika juani, kwa sababu jua huua vijidudu ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi. Kwa matumizi ya pedi au tamponi, hakuna mtu anayeweza kujua kwamba msichana yupo kwenye kipindi chake cha hedhi. Anaweza kuendelea na shughuli au kazi zake zote na kuchangamana na mtu yeyote anayetaka, hata wavulana.
Je, natakiwa kusafisha uke wangu?
Hakuna haja ya kusafisha uke kwa kawaida ni msafi, hata wakati wa hedhi. Ni kawaida kwa uke kuwa na kiasi kidogo cha majimaji, na majimaji yanaweza kuwa na harufu kidogo hata kama ni masafi. Huna haja ya kuosha au kuosha ndani ya uke. Unapaswa kuosha mashavu ya uke au sehemu za siri kwa sabuni na maji, lakini usiweke sabuni au kitu kingine chochote cha kusafishia ndani ya uke wako. Mbali na mtiririko wa hedhi wakati wa kipindi chake cha hedhi, msichana au mwanamke pia anaweza akaona dalili nyingine, hasa hasa wiki kabla ya kuanza kipindi chake cha hedhi. Anaweza kuwa na maumivu ya kichwa, matiti kuongezeka uzito au kujaa kutokana na maji yaliyojikusanya katika mwili wake, na maumivu ya miunganiko ya mwili, viungo na misuli pia. Anaweza pia kuwa na hisia za wasiwasi, kutokuwa makini, matatizo ya usingizi au kukosa hamu ya chakula. Ingawa dalili hizi mara nyingi si nzuri, zote ni za kawaida na ni sehemu za kawaida za maisha ya kila siku kwa kila mwanamke anayepata hedhi. Ikiwa maumivu ndani ya tumbo la chini wakati wa mtiririko wa hedhi yataleta shida, mazoezi, kitambaa au taulo la uvuguvugu au chupa ya moto iliyozungushiwa kitambaa laini inaweza kushikiliwa kwenye tumbo la chini. Hii husaidia kufungua mishipa inayokaza na kuleta maumivu. Dawa za maumivu zinaweza kutumika pia. Maumivu yakizidi, ni vyema kwenda kituo cha afya kwa uangalifu zaidi. Hedhi ni sehemu ya kawaida ya maisha ya mwanamke mwenye afya na sio jambo la kuwa na aibu. Hedhi ni safi. Hata hivyo, ni damu na tishu kidogo tu. Wanawake wanaopata siku zao sio wachafu na wala hawaumwi. Hawawezi kuharibu chochote, ikiwa ni pamoja na chakula au mazao, kwa kugusa au kwa kuwa karibu na vitu hivyo. Kumbuka kwamba mtiririko wa hedhi unaweza kuonekana kama mbaya, lakini ni safi.
Naweza kucheza wakati wa hedhi?
Ukiwa na pedi yenye ufanisi au kitambaa cha hedhi, mwanamke anaweza kufanya aina yoyote ya shughuli, kazi anazofanya kawaida wakati asipokuwa katika kipindi chake cha hedhi. Wasichana wanaweza kuendelea kwenda shule, kufanya kazi zao za kawaida na kujumuika katika shughuli mbalimbali. Wanaweza kufanya mazoezi bila kujali kuhusu afya zao. Wanaweza kuosha nywele zao, wanaweza kuoga wakati wa hedhi. Pia ni salama kwa wanawake kufanya mapenzi wakati wa mtiririko wa hedhi, lakini kwa hakika wanaweza bado kupata mimba. Hivyo wanapaswa kutumia njia za uzazi wa mpango kama vile kondom, kidonge cha kupanga uzazi, sindano au aina nyingine za uzazi wa mpango. Magonjwa ya zinaa pia yanaweza kuenea kwa kujamiiana wakati wowote, ikiwa ni pamoja na wakati wa hedhi. Hivyo kondom inapaswa kutumika kupunguza hatari hii. Kwa bahati mbaya, watu hawazungumzi kwa uwazi kuhusu hedhi. Usiri huu Hupelekea kwenye hadithi na taarifa nyingine ambazo sio za kuaminika kuhusu kipindi cha hedhi na uzazi. Taarifa hizi sio za kweli. Tunatarajia video hii imetoa maelezo halisi na yenye manufaa ili kuelewa mzunguko wa hedhi na jinsi ya kushughulikia matatizo ya wasichana na wanawake. Kuanzia kwa hedhi ni kwamba ni ishara ya kwamba msichana amekuwa, ni kawaida kabisa na hakuna chochote cha kuogopa. Wasichana kama wana maswali, wanapaswa kuuliza wanawake katika familia zao au kuzungumza na mtoa huduma wa afya ili kupata taarifa zaidi.